Msanii Nay wa Mitego siku ya leo ametangaza kuanza kufuata utaratibu wa namna ya kujiondoa wanachama wa BASATA. Nay wa Mitego ametangaza hii ikifuatiwa ni baada ya yeye kuzuiliwa kuachilia wimbo wake wa Mama mpaka pale ambapo angeufanyia marekebisho, na hii imetokana na utaratibu ama sheria mpya ambayo BASATA wameileta kwa wasanii, ambapo itakuwa ni kusikiliza wimbo au nyimbo za wasanii kabla hawajaziachia au hawajazipeleka redioni. Sasa Nay wa Mitego kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika, kuanzia kesho nitakuwa nafanya taratibu za kujitoa wanachama wa BASATA. Hii ni kufuatana na sheria yao mpya, sitopeleka wimbo wangu wowote redioni cause hautakuwa na kibali chochote cha kupigwa redioni kama sheria inavyotaka. Nitafanya mziki wangu mtaani. Akaweka na hashtag ya rais wa kitaa. Asa licha ya Nay wa Mitego kutangaza hili la kutaka kujitoa wanachama wa BASATA, msanii Wakazi yeye pia amekumbushia miaka mitatu nyuma, 2019, aliwahi kuandika kwenye moja ya wimbo wake ambao aliutoa kuhusiana na ishu za uongozi na ishu za BASATA, ambapo amehusishanisha na hili ambalo linaendelea hivi sasa. Wakazi aliandika hivi kwenye mistari ya moja ya wimbo wake akasema, viongozi wasio na maono wanatuongoza kwenye giza kama sio shimoni. Pia uoga wao wa kukosolewa au kuona wasanii wakiwakosoa kuna wafanya wachukue hatua ya kuwafumba midomo, na wengine wapo tayari hata kuwadhuru baadhi ili uwe mfano kwa wote. Na mara nyingi hufanya hivyo kwa maslahi ya kisiasa kwa ajili ya watu fulani, ingawa kisingizio utakachopewa ni maadili. Licha ya kuwepo mistari hiyo kwenye wimbo wake Wakazi, akaendelea kwa kuandika pale chini kwa kusema, sasa pengine nilichosema kilionekana nabwabwaja, ila BASATA wamefanya just that. Na final naona hadi wasanii ambao huwaga wanakaa kimya nao wameamua kufunguka. Sasa basi tuungane kweli, tuwe sauti moja na tupiganie haki za kuwa wasanii, kuwa kioo cha jamii, kuwa na uhuru na kujieleza na kufanya biashara ya tasnia ya ubunifu kwa kuongozwa na sheria zisizo kandamizi na adui wa maendeleo na uhuru. Sheria na kanuni za sanaa zinafanya sanaa na ubunifu kuwa uhalifu. Sio sawa, na mimi binafsi sitakubali ibaki hivyo. Wizara iingilie kati na waziri amebainisha kuleta mabadiliko na tunamtegemea aanze na hili. Bunge liingilie kati kutunga upya sheria na kufuta hizi zilizokandamizi. The Leader. Hicho ndicho ambacho amekiandika pia Wakazi kufuatana na hili sakata. Na sakata naona bado limezidi kuwa la moto, na kwa sasa hivi wasanii mbalimbali wameendelea kujitokeza kupinga ama kutaka utaratibu huu ubadilishwe ama upitiwe upya tena, kuona namna gani ambavyo utakuwa hauwabani wala kuwakandamiza wasanii. Kwao BASATA bado pia tunaendelea kuwatafuta kwa ajili ya kupata pia kusikia kutoka kwao, wao wana lipi la kuzungumza na haya yanayoendelea kwa wasanii wanayaona. Kaa hapa hapa, tutaendelea kukuletea updates zaidi hivi karibuni.